Kutana hapa leo ni kuzungumzia juu ya mashindano ya mpira wa vijana za ligi kuu timu za under 20 ambayo tunategemea tutaanza ndani ya mwezi huu kuanzia kwenye tarehe 25. Kamati ya maendeleo ya mpira vijana ilipita katika ziara fupi ama ndefu kutembelea vilabu hivi kwa lengo la kujua kwanza timu zipo, baada ya kujiridhisha kama timu zipo na kupata changamoto mbalimbali, basi tumeona kuna haja na umuhimu mkubwa wa mashindano haya kuyafanya haraka sana. Hivyo tayari vilabu tumevipa taarifa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutakutana navyo hapa majira saa 5, na kesho hiyo hiyo tutategemea vijatosi kwa ajili ya kugawa makundi. Vilabu ambavyo mpaka sasa kwa upande wa Unguja tuna vilabu 10, ukiondoa viwili ambavyo bado walivunja timu. Kwa hiyo vilabu 10 hivyo tutavigawa katika makundi mawili, na Pemba kuna vilabu 4 na tutakuwa kundi moja watacheza, baadaye kupatikana timu 6 zitakazocheza, baadaye kupatikana timu 4 kwa hatua nyingine.
Kwa hiyo ligi ya vijana haina muda mrefu kama alivyosema katibu wangu hapa, itaanza. Lengo letu kubwa sasa ni kutaka vijana wote waweze kuconcentrate na football. Timu ambazo zitapata nafasi ya kushiriki kwenye ligi yetu ni zile ambazo zitakuwa zimefikia viwango, ni vile ambavyo tutafikia zitakuwa ziko tayari. Lakini nitumie nafasi hii fupi kabisa kuvieleza vilabu kwamba tunatakiwa tu seriousness kwenye mashindano ambayo tunataka kuyafanya. Lazima tukubali kama kuna kanuni, kuna taratibu ambazo zimewekwa kusimamia ligi yenyewe ya vijana. Kwa hiyo shirikisho limetanua wigo kabisa kwenye soka la vijana. Linataka Zanzibar yote iwe soka la vijana linachukua nafasi. Pemba kule tushaweka taratibu za kufika kwenda kuongea nao. Zanzibar kwa maana Unguja tumezungumza na vilabu vyote na tumekwenda katika mikoa, wilaya kuwaeleza nia na dhamira ya shirikisho. Shirikisho kwa upande wake lazima tuwape kongole sana kwa kile ambacho wanakifanya. Uongozi wa Rais Abdul Latif Yassin pamoja na katibu wake Ahmada wamefanya mambo makubwa sana kwa wakati mfupi, na ndio kwa maana wamethubutu kuzichagua hizi kamati ziweze kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinachukua nafasi yake. Kwa hiyo kwetu sisi tuviombe vilabu vitoe ushirikiano, tuviombe vilabu tucheze mchezo wa kiungwana, tuviombe vilabu vione sasa kama soka hii itachukua nafasi yake, na wale ambao wanatakiwa washiriki katika hiyo mashindano yetu ya vijana kweli wanafikia umri wenye umri sahihi.